Kwanza nitoe shukurani za dhati katika hali ya kawaida na uongozi wa mkoa wa Mbeya, wakiwemo wajumbe wa baraza la mashehe, wajumbe wa halmashauri, katibu wa mkoa wakiongozwa na kaimu shekhe wa mkoa Shekhe Hassan Mbarazi ambaye ni kadhi wa mkoa wa Mbeya. Kama ilivyokuwa ada, mwenyekiti, kwamba ada yetu sisi kama Waislamu usipite tu juu kwa juu wakati kuna waumini wenzio, lazima mpite msalimiane, mjuliane hali.
Naam.
Huenda katika kujuliana hali kuna mambo yanaweza yakajitokeza mazuri, mengine siku hizi kama changamoto zinaitwa, basi mkasaidizana au mkashirikiana kuzitatua. Ndugu yangu Shekhe Kadhi wa mkoa, baada ya kumfahamisha kwamba nitakuwepo hapa na tutapanga ziara yetu ya jana na leo, Daktari Abubakar Zuberi alipofikiri katika masuala ya kimaendeleo alikusudia pia na ofisi za BAKWATA. Lakini napozungumza ofisi za BAKWATA nazungumza ofisi za Juvikiba na ofisi za JUWAKITA. Kwa maana tuna idara ya vijana na tuna idara ya kina mama.
Akina mama.
Lakini ukumbuke katika mikoa mitano, kwa tathmini yangu, mkoa wa Mbeya umo.
Umo. Inshallah.
Umo kwa sababu gani? Nataka niwaambie kitu ambacho inawezekana mnakijua au hamkijui. Katika mkoa wa Mbeya, mikoa mingi ina migogoro. Lakini migogoro iliyopo mingine inatishia uhai wa BAKWATA. Utakapokuta shekhe wa mkoa anagombana na katibu wa mkoa au na mwenyekiti wa halmashauri au na baraza la mashehe, uhai hapo haupo. Katika bahati iliyotokea, kama sio shekhe wa mkoa kuitengeneza, labda kwa sababu yeye ndio kiongozi, tumpe hiyo sifa, hatuna hata karatasi wala meseji ya simu kati ya shekhe Msafiri, kadhi, mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa mkoa kwamba wanalalamikiana katika mambo mbalimbali. Labda iwe imetumwa leo.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Labda iwe imetumwa Yaani katika maisha ya mufti yalivyostarehe, yani mkoa mmojawapo ni Mbeya.
leo.
Inshallah.
Yaani ametulia kabisa. Hata Sheikh Ali Ngeruko wakati amekuja huku, taarifa amezileta, sisi tunakutana kwenye vikao. Niwapongeze sana mkoa wa Mbeya na niwaombee dua muendelee hivi hivi.
Amin.
Kwa hiyo niwapongeze na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amin.
BAKWATA ambayo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni chombo kilichosajiliwa na kina haki zake zote. Na mwanachama yeyote, kama tungekuwa tunasema watu wawe wanachama, mtu anayetoa sadaka au Waislamu hao jamani, ndio maana Mwenyezi Mungu amewaambia wataingia peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi.
Amin.
Ila man aba. Kuna watu watakataa. Watakaokataa ni wepi? Walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hawa naotaka kuwasema. Mtu anakuja anakuambia kiwanja changu kiko Mbalizi au kiko Uyole, wakati huo pengine kiko Tunduma au kiko Sumbawanga au Iringa au nyumba chochote tu cha wakfu kwa mali zisizohamishika, anakuambia hii hapa kwa ajili ya Waislamu. Mtihani unakuja ukikabidhiwa nyumba. Kuna watu wamepewa nyumba katikati ya jiji. Ukishapewa ile nyumba, pengine labda ulikuwa umefuatana na watu fulani fulani hivi, mkakati unaoanza pale, kama yule mtu sio mwaminifu, wao wanaokataa kuingia peponi hao, mkakati unaoanza ni kuhakikisha wale waliofuatana nao kuiona ile nyumba wanaondoka kwenye uongozi. Na atashughulika kama ana nafasi kubwa au makazi wana nafasi kubwa au masheka wa mikoa, atashughulika, atakutengenezea mazingira mpaka wewe mwenyewe utazira kuingia kwenye BAKWATA. Sasa mimi naachana navyo hivi vitu. Alafu naichukia kabisa na BAKWATA. Wakati wewe unaichukia, yeye anafika kwenye malengo, mwenyekiti.
Naam.
Anakwenda, mwanzoni zile kodi anazileta, Alafu anatazama huku na huku, anamwambia katibu, kuna kodi za nani, tumepata jengo lile, kuna kodi hizi hapa 120,000 zitakuwa zinatusaidia saidia. Katibu anauliza, kwani hii nyumba ni ya kwetu? Anambia, wewe uelewi, wewe ngoja, bado naongea nao, wewe subiri tu. Unaona? Anakuja mtu mwingine anamuuliza hivyo hivyo, anakwambia wewe subiri, wewe usipate tabu. Ukiuliza sana unatandikwa barua. Na kwenda hivyo sio chini ya miaka 10. Vingine vinakwenda mpaka 15. Yaani nawaeleza uzoefu, sio kwamba mimi natunga story hapa. Na siku wewe ukinilipa vizuri nitakupeleka kwenye hilo eneo uone mtu ambavyo ana.